Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, few months ago nilikuwa na cover the story of Seth mwenye alikuwa amehack the Betika account na kuiba 11.5 million Kenyan shillings, and hiyo kesi ilisha hivyo after kutolewa kwa bond ya around 200,000 Kenyan shillings. And another story ya MKU student imecome up ya Collins Mutuma. So this guy alihack the Sidian Bank of Kenya na akawatoka 7.8 million Kenyan shillings. That's a lot of money. So is it that it's only MKU student wanajua mambo na hacking? Cause imekuwa too much. Hao watu ni kama wanafunzwa vitu zingine zenye other universities hazifunzwi. And many people wanajiuliza mbona young student wamekuwa so bright to the extent that wanaweza hack mabanks ama wanaweza hack these different kinds of accounts zenye ziko so sensitive and again ziko so secured, but wana manage ku break the walls zenye zina prevent outsiders ku hack the system so that they can get the money. So Collins Mutuma alipeleka Milimani Law Court and finally alitolewa kwa bili ya 200,000 kama tu ile ya Seth, after kusema kwamba yeye hakuhusika kuiba hizo do, 'cause hakuna tu vile mtu atatokea huko aclaim ulimtoka 7.8 million Kenyan shillings yet hukufanya. So there's something that iko MKU yenye other universities hazijui, 'cause Collins ni another case yenye imetokea na MKU about hacking. But again, government of Kenya pia inalegeza when it comes to job opportunities, because at the moment watu wengi sana wako na skills, watu wengi sana wako na top skills zenye wanaweza tumia kujenga inji like our country, like skills of hacking hizi. Huyu ni mtu akipelekwa place inahitaji tu IT anaweza saidia many companies in Kenya, cause many companies wanahitaji watu wenye wanaweza solve problems zenye zinahitaji the expert wa computers, wanahitaji computer wizards. But the government of Kenya hawana hiyo time ya kuabsorb all these brains kwa their system. So these young people wanadecide wenyewe wajicreate employment, and katika harakati ya kujicreate employment, cause of these skills zenye wako nazo, wana end up kuhack other things ama kupata pesa kwa njia yenye haistahili. Yet wakienda kutafuta job legally wataambiwa hakuna job. So it's high time pia the government ikae chini ijue shida ni wapi, wajue vile watakaa chini na other stakeholders, wajue vile wata absorb young brains kwa job market so that situation kama hizi za hacking hazitawahi tokea. Cause remember, mtu kama Collins, he is only 23 years old. Remember, by the time atakuwa anafika 30 years old, atakuwa anaweza fanya mambo mengi sana kwa IT industry, kwa sababu right now technology inaenda mbio sana, and zile kampani za kitambo zenye zilikuwa zinatumia old technology zinashindwa kucope up na speed ya technology inakuja sahi in terms of skills zenye zinakuwa implemented kwa modern technology. So young people wamekuwa sharp and wanalearn hizi vitu mapema, and by the time hizi big companies zijue, already wako na knowledge yenye inaweza solve a lot of problem kwa companies. But again, hatuwezi advocate for young people kutumia their skills mbaya. Yes, tunajua wame acquire their skills, wameenda shule, wamesoma, wametumia a lot of money, parents washa sacrifice, hakuna job. Cause kitu wange na hit mtu after maybe shule inakwanga nimesoma, nimemaliza, my parents walinisupport mpaka place nimefika, but niko na skill yenye government haitaki kunisaidia ama other companies hazitaki kuniemploy, yet niko na criterias, niko na everything yenye inahitajika, so wana decide kuuse the shortcut kupata do. Again, hii si kitu fit, hii ni kitu inaweza kulead place mbaya, hii ni kitu inaweza kuweka imprisonment for life. Si poa kutumia your skill kuiba a lot of money from this big, ni kitu inaweza weka familia yako pia pabaya. Mnaweza uza shamba yenyu yote cause tu ya kulipa story kama hizi.